Paula request, nataka rudi home. Paula request, I miss my mom. Paula request, watafunga gate, is too late. Damn it. Yeah. Wow. Abby Chams,
Yeah. Hey.
do the chorus.
Big Chawa, big Chawa, big Chawa, big Chawa.
Big, big Chawa. Big Big Chawa.
Oh, okay.
Big Chawa, Big Chawa. Big Chawa, Big Chawa. Na Guzman Music. Big Chawa featuring. So blessed, so talented, so exceptional, so Goosebump. Abby Chams. Baby, not you, I love you so much. Why don't you come to my place? And I think you come tonight. Njoo leo. Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you, Abby Chams. Abby Chams.
Yes.
Ni siku special sana Big Chawa landed safe kwa Abby Chams. Watu wengi wanauliza, is it titi? Hujui kabisa kwanza Kiswahili?
Hapana, ninajua.
Lakini wewe uko naongea kidogo kidogo.
Ninajua. Lakini wewe ongea kidogo kidogo. Na naweza kuelewa pia, lakini tu watu wakiongea haraka sana sielewi vizuri. Lakini naelewa, ninaongea, naweza kusoma na kuandika Kiswahili. Yeah.
Na vile Abby Chams wewe kabla ya kuwa kwenye music, nani alikuinspire zaidi kwenye Bongo Flava?
Oh, kwenye Bongo Flava. Kiukweli nimeanza tu kusikiliza Bongo Flava karibuni sana kwa sababu sasa hivi ndo niko kwenye industry. Okay. Kwa sababu ndo yeah, kiukweli nimeanza tu kusikiliza Bongo Flava karibuni kwa sababu ndo sasa hivi niko kwenye industry, yani nilikuwa nataka kusikiliza like how it sounds, lakini like kiukweli like nimeanza kusikiliza Bongo Flava tayari nimeshaanza muziki, kwa hiyo hamna kweli mtu ambao ameniinspire kwenye Bongo Flava. Lakini inspiration wise like katika muziki nimekuwa inspired sana na Beyonce, na Whitney Houston, na msanii mmoja anaitwa Tayc kutoka Ufaransa.
Nice. Abby Chams.
Yes.
Cousin, vitu ambavyo hujui, things you know do, isn't it things you know do, things you don't know.
Things you don't know. Things you don't know.
Ah, basi Amona alinichanganya, aliniambia things you know do.
Yeah.
Things you don't know, you know do about Abby Chams. Moja, ameshiriki platform kubwa sana kule Dubai na umerudi karibuni.
Yep.
Ulifanya exclusive very special interview na TV station host mkubwa sana Marekani.
Yeah.
Ulikuwa Dodoma recently, umerudi tena, you landed safe back to Dar es Salaam kwa shughuli ya kiserikali Dodoma.
Yep. Yeah.
Abby Chams pia amekuwa very inspirational na bio yake pale Instagram inasoma kwamba advocate wa human rights.
Yeah.
Really?
Yes.
What an advocate.
Yes. Mimi ni balozi wa UNICEF hapa Tanzania ambayo ni shirika inatetea haki za watoto.
Really?
So na I work with them kutetea haki za watoto especially kuhusiana na mambo ya usawa wa kijinsia na afya ya akili.
Believe I can't believe. You are so adorable, inspirational.
Thank you.
Abby Chams.
Yeah.
Wewe kama I think now ni kijana, kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria kwenye industry ya muziki na ulipoingia into?
Yeah. Yeah.
Inaonekana si muda mrefu sana, lakini ikisha ku disappoint au ushaona this way ni too bad for the game nini?
Yeah. Yeah. Kiukweli hapana, na namshukuru Mungu sana, yani naona kama mapokezi imekuwa mazuri sana. Hata nilipo release nyimbo yangu like for real for real tucheze ya kwanza na video and everything, nilipata support kubwa sana yani kutoka wanamuziki ambao I look up to them hapa Tanzania, wamenisupport sana kama mdogo wao. So namshukuru Mungu sana for that. Yani nimeona kwamba kuna upendo sana, Yani kwenye industry yetu ya kimuziki kuna upendo sana. Yani tunasapotiana sana yani, na that's something about I love so much about Tanzania's music industry.
Wow.
Yeah.
So wonderful.
Yeah.
So, ladies and gentlemen, for the very, very first time Big Chawa perform na Abby Chams. Si tuimbe wimbo gani? Mimi nitakuwa naimba kama zile sauti za juu, pitch za juu zile na kufanyia backing.
Yeah. Okay.
Si tufanye tucheze. Unaweza ka play hiyo stuff kwa tucheze?
Tucheze hii. I can, lakini I think it's better tukifanya kama duet collab.
Ah.
Yeah.
Sijui nianzie. Mimi sijui ni rap humo ndani au niimbe?
Fanya both.
Both.
Yeah.
Basi naomba nianze na verse.
Okay.
Here we go. Big Chawa, Big Chawa.
Okay.
Utakuwa unafanya backing zile juu. Ah, Big Chawa, Big Chawa.
Something whispers in my ear, saying, don't you worry, my dear.
Ah. Yeah.
Let the music carry on your fears. Perds ton contre, dance on, dance on.
Sa.
Akili, mwili, nafsi, vijazwe na muziki.
Li. Ili.
Akili, mwili, nafsi, vijazwe na muziki.
Ili. Si.
Let the rhythm begin to flow.
Mwili.
Feel the beat within your soul.
Yeah.
One more time before we go. Dance on, dance on, mabibi na mabwana, watoto na vijana, muziki utawale, tucheze, tucheze.
Yeah. Yeah. Big Chawa. Cheze. Yeah.
Oh, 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 tucheze, tucheze, tucheze.
Tucheze. Tucheze siku ya leo.
Oh, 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 yeah.
Mabibi na mabwana, come closer. Big Chawa na Abby Chams tuko hapo, show ni Most Wanted, tuna play hiyo violin na tumependeza.
Oh.
So goosebump, goosebump, keep it real. Shout out to Mama Samia, tunakuaminia. Kazi inaendelea.
Uh-huh.
Are you excited kwenye show yako ya Jumapili? Nimesikia tarehe ngapi? Tarehe 9 hiyo.
Yeah.
Umeandaa mashambulizi gani kwanza?
Yeah, tarehe 11 nimetayarisha event moja bombastic ya vijana. Kwa hiyo kama wewe ni kijana upo hapa jijini Dar es Salaam, tukutane pale White Sands Hotel kuanzia saa 7 mchana tarehe 11 Jumamosi hii. Yeah, tutakuwa pale. Topic yetu waga nafanya my event kuhusiana na afya ya akili. Wapi na kusanya tu vijana, tunakutana na tunaongelea mada tofauti tofauti kuhusiana na vitu ambavyo things that we face every day na kuonyeshana tu kwamba tuko peke yetu, yani ni sawa kupitia challenges kama vijana, lakini tukishikana mikono na tuki just be united and help each other throughout, tunaweza ku overcome anything. So this time mada yetu itakuwa je, kuwa kwenye mahusiano katika umri mdogo unaweza kuathiri afya ya akili. So hiyo ndio mada tutakuwa tunaongelea. Yeah.
Abby Chams.
Yeah.
Nataka nijue kama uko active. Isn't it? You know Harmorapa?
I'm a rapper.
Yeah.
Ah, yeah, umesema sijui ni mtu alisema kitu don't know do something.
Kamusi yako inasema nini kuhusu Harmorapa? Ina define nini?
Amo, si kiukweli sijui Harmorapa, lakini ndo nimemjua ulivyosema leo, sijui amefanya
Do you know the Mzampili?
Mzee Mpili? No.
Haiji kabisa.
Uh-uh.
Pierre?
Yes, Pierre Liquid.
Pierre Liquid.
Yes, hiyo namfahamu sana, yeah.
Who is this? Nani mwingine? Nani mwingine? Benson Morrison? Morrison?
I think, is he a soccer player? Mwana mcheza mpira?
You got it.
Yeah. Nimesha kusikia.
Chama?
Uh-uh.
Yanga?
Yanga, yeah, ni football team. Yeah.
Saitoto?
No. Hapana.
Okwi?
Ah, hivi are these majina ya watu au?
We love you so much, Abby Chams.
Okay.
Wishing you well. Kwa kuaga wapigie hiyo, si utapiga nini huku tunaondoka.
Thank you.
Wapigie.